Zipitike vizuri. Lakini pamoja na hayo, tumechukua ombi la mheshimiwa mgombea na kwamba tutakwenda kuona jinsi tunavyoweza kwa barabara inayotoka Tabora hadi Kahama. Ombi la halmashauri tunalichukua. Ndugu zangu, maombi haya ni mengi. Kila ninapokanyaga kunaombwa halmashauri, kunaombwa wilaya, kunaombwa mkoa. Sasa serikali lazima ikae ichakate vyema, tuone wapi kuna stahiki, wapi hakustahiki. Kwa hiyo ombi la halmashauri tunalichukua. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, niseme kwamba kwenye sekta za maendeleo ya jamii, elimu, afya, umeme, maji safi na salama, serikali itakwenda na mwendo ule ule, kwa sababu tunajua jinsi watu wanavyokuwa, vijana wetu wanavyokuwa, watoto wanavyokuwa, mahitaji haya yanaongezeka. Tafika pahali tutamaliza haja ya umeme. Tutakapounganisha vitongoji vyote kwa umeme, kitakachobaki ni kuunganisha kwenye majumba ya watu, na huo ni utashi wa watu. Anayetaka mwenye uwezo akiunganisha kwake, basi TANESCO kupitia taasisi zake, kupitia wakala zake, umeme vijijini watakwenda kufanya kazi hiyo. Kwenye maji tunajua jinsi watu wanavyoongezeka, mahitaji ya maji yanakuwa, tutaendelea kutoa mahitaji. Afya ni hivyo hivyo na elimu ni hivyo hivyo. Tutaendelea kujenga madarasa sekondari na msingi, lakini tutajenga vyuo vya VETA vile vile ili kuwapa vijana wetu na ujuzi wa fani mbalimbali. Kubwa zaidi tunakusudia kuweka viwanda vidogodogo ambavyo vitawafanya vijana wetu waweze kuongeza thamani, kuchakata mazao yanayozalishwa kwenye wilaya ile ili kutengeneza ajira kwa vijana wetu. Kwa hiyo kwa sababu hiyo tunajua umeme pia unatakiwa kwa kiasi kikubwa na ajira zitakuwa zinakwenda kwa vijana. Ndugu zangu, jengine nalotaka kulisema hapa ni umoja na mshikamano ndani ya wilaya yetu ya Uyui. Natambua wakati wa uteuzi, wakati wa mchakato wote wa kupata wagombea, makundi yalikuwa mengi sana, mivutano ilikuwa mingi sana. Kazi imemalizika, wagombea wamepatikana. Sifa ya Chama cha Mapinduzi ni kurudi kuvunja makundi na kuwa chama kimoja, ni kuwa chama kimoja. Twende kwenye uchaguzi tukiwa na nguvu kubwa. Uyui oye! CCM oye! Niwaombe sana ndugu zangu, niwaombe viongozi wa chama, viongozi wa serikali ndani ya wilaya hii kulifanyia kazi hilo, kuvunja makundi na wote tuwe chama kimoja, Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Baada ya kusema hayo, niseme ndugu zangu, maendeleo ni safari. Miaka 5 iliyopita tumefanya tuliojaliwa kufanya, kwa idhini ya Mungu tumejaliwa kufanya tuliyoyafanya. Lakini bado kama nilivyosema, maendeleo ni safari, kuna mahitaji mengi bado yanatakiwa ndani ya Uyui, ndani ya Tanzania yote. Na tulioyafanya ndani ya Tabora tumefanya Tanzania yote, na ndiyo maana tunapata kujiamini, tunapata ujasiri ndugu zangu wa kuja kusimama kwenu kuomba tena mtupe ridhaa, tuendeshe tena nchi hii kwa kipindi cha miaka 5 ili twende tukafanye kazi ya maendeleo. Sasa katika maombi yetu ni makundi matatu. Tunaomba kura kwa rais, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mimi ninayeongea hapa. Lakini tunaomba kura kwa wabunge wetu wa majimbo mawili na tunaomba kura kwa madiwani wetu ambao wako hapa mbele. Wabunge hawa na madiwani huwa tunawakabidhi ilani ya uchaguzi ya chama chetu. Na kwa mwaka huu tumetoa ilani kubwa yenye mambo yatakayofanyika Tanzania yote, lakini tumetoa ilani ndogo Inayohusu mkoa wa Tabora peke yake. Zote mbili tumewapa. Asiyesoma kubwa atasoma ile ndogo ya mkoa na atakuja kuwaeleza nini hasa chama, mbali ya haya niliyoyapanga, nini hasa Chama cha Mapinduzi kimepangia serikali yake kikipata ridhaa ya wananchi, nini wakatekeleze. Kwa nitagawa ilani kwa wabunge wenu wawili, madiwani wana ilani zao, kwa pamoja tutakuja kuomba kura.
Hawa wagombea ubunge wanapokea ilani za uchaguzi ambao ni mkataba wa chama na wananchi. Madiwani mnyanyue juu ilani zenu.
Aya, tunyanyue juu ilani zetu. Taona kuna vitabu vikubwa na vitabu vidogo kama nilivyowaeleza. Ndugu zangu wa Uyui, tunaomba kura zenu. Tarehe 29 mwezi wa 10, kila aliyejiandikisha kwenye daftari la tume, kila aliyejiandikisha kwenye Uhai na Uzima, tutoke tukapige kura. Nimefurahi kuona uwanja hapa umejaa namna hii, na asanteni sana wananchi wa Uyui, majimbo mawili ya wilaya hii, nawashukuru sana. Sasa vile vile twende tukajaze masanduku ya kura jinsi tunavyojitokeza kwenye viwanja vyetu. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe Mwenyezi Mungu awabariki, awape afya na uzima, na tarehe 29 tukutane kwenye masanduku mkakipigie Chama cha Mapinduzi. Naomba kura zenu, au wote kwa pamoja, mimi mwenyewe, wabunge na madiwani, tunaomba kura zenu. Asanteni sana. CCM oye! Kazi na utu, kazi na utu Uyui. Aya, sasa nendeni kapigeni kura, mtupe kazi, tuwaoneshe utu na tulinde utu wenu. Asanteni sana.